Ni dhahiri hawa ni wageni waliokuja kwa shari bila taarifa na kusababisha taharuki kwa wakazi wa eneo hili. Hali inaonekana si shwari.
Zimeharibu chakula nyingi sana cha wanadamu, karibu 4 acres hivi. Kwa hivyo wana serikali na wasii sana mtume dawa ili hizi vitu ziishe.
Kufuatia uvamizi huu unaohatarisha usalama wa chakula, serikali ya Kenya tayari imeingia vitani ikitumia shilingi milioni 230 huku ikirusha ndege zake 8 angani kukabiliana na janga hili.
Anakaa chini, anamaliza nyasi, matawi ya miti yote inatafuna kabisa, anamaliza. Mahali anakalia mara moja hakuna kitu inabaki.
Uganda, nchi jirani na Kenya, taarifa zinasema makundi ya nzige yamebakiza kilomita 300 tu kuukabili mpaka wa nchi hiyo na kuilazimu serikali kuingia kibaruani. Kwa hapa nchini, mvua za masika zinazomlazimu mkulima kuvuja jasho ndio zinachukua nafasi yake kwa sasa. Wanaotumia msimu huu wana habari na janga hili.
Madhara yake ni makubwa yanapokuwa yameshuka kwa wakati huo, wakati wa mazao, hasa watu wa kilimo wanaweza kaingia shamba kwa shamba la mtu na wakalimaliza ile shamba kwa muda mfupi sana.
Maafisa ugani watuelekeze jinsi ya kukabiliana na wadudu hawa.
Kwa kiasi gani serikali ina habari na yanayojiri katika sekta ya kilimo nchini Kenya?
Kama nchi tumetuma wawakilishi wataalamu wetu wako katika mikoa ya Tanga, mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na mpaka Mara, kote huku wanajaribu kufuatilia kwa karibu kuangalia kama hao nzige wameonekana. Lakini mpaka tunaongea leo hakuna hao nzige, hawajafika hapa kwetu. Kwa hiyo Tanzania hatujawaona. Na mpaka sasa hivi bado wataalamu wetu wako maeneo hayo kuhakikisha wana monitor, kushirikiana na hizo taasisi za kimataifa ili pale ikitokea kwamba kuna tatizo tuweze kuwaona.
Zaitun Khamisi, TBC, Dar es Salaam.